Kanisani hapa mwezi wa 12 mwaka jana, ambapo nilikutana na dada Gertrude, nilikuwa nimeenda kwenye interview. Nilipofika alivyoniona akaniambia, unaamini katika kusali? Nikamwambia ndio. Basi akaniombea nikaingia kwenye interview. Lakini ile interview sikupata. Lakini akaniambia karibu kanisani, nikahudhuria, nikaja kanisani kwenye ibada. Nakumbuka ilikuwa ni kwenye Ijumaa, nimekuja kwenye maombi ambapo Jumatatu nilikuwa nataka kurudi nyumbani Morogoro. Basi akanambia, kwa nini unarudi kwanza? Ile kazi hujaipata, labda si ya kwako, lakini before kurudi nyumbani, kwa nini usije na CV zako alafu zikaombewa, then after hapo ukadistribute alafu ndo ukaja. Basi nikaja kwenye maombi na CV zangu, nikaomba. Jumatatu nikaanza kuzisambaza katika maofisi tofauti tofauti. Na Jumanne nikapigiwa simu niende kwenye interview. Nikaenda kwenye interview Jumatano nikapata majibu kwamba ile interview ambayo nilikuwa naifanya nimefaulu. Kwa hiyo nikaanza kazi. Kwa kweli namshukuru Mungu, ni kipindi ambacho nilikuwa nimekata tamaa, sikujua kwamba kwa wakati ule ningeweza kupata kazi, lakini kwa kupitia kanisa hili nimeweza kupata kazi. Amina.
Pigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi jamani, dada yetu.
Utukufu kwenda utukufu. Kwa majina naitwa Noela Mark. Nimekuja leo nina shuhuda mbili. Shuhuda ya kwanza ilikuwa ni nimemaliza mitihani yangu ya CPA. Kwa hiyo nipo tu nyumbani mpaka tena stage nyingine. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mungu hiki kipindi nitakachokuwa nyumbani nisikae tu bure, nipate kazi au nipate hata intern niweze kupata ujuzi zaidi. Basi nikawa nimekuja kwenye maombi na karatasi ninayopewa nilikuwa naandika pia maombi yangu. Basi juzi kuna baba ambaye tulikuwa tunasoma naye CPA alinitafuta akaniambia, mdogo wangu, kuna kazi imetokea Manyara ya kucollect data, kwa siku mnalipwa kiasi fulani. Je, uko tayari? Nilikuwa nimeshasambaza CV sehemu nyingine, lakini hivyo sina mategemeo nitaitwa lini wala sijui. Kwa hiyo nilivyoona hii inatokea ni fursa. Najua kuna vijana wengi wapo mtaani wanatamani hata hii ingetokea. Unapata hela kidogo inaweza kukubusti. Kwa hiyo nikawa nimemshukuru Mungu katika maombi yangu yale nilikuwa nayaandika, at least hata moja limeweza kujibiwa. Na nikawa naendelea kuja kanisani, na kipindi hiko mahusiano yangu yalikuwa hayapo vizuri, na wala nilikuwa sijamwambia Prophet kuhusu mahusiano yangu. Lakini akaniambia kwamba kwenye mahusiano yangu anaona disappointment na mtu niliyekuwa naye siye. Kwa hiyo nisubiri wakati wa Mungu ufike.
Amen.
Kwa hiyo niliweza kutii. Kama tunavyojua neno la Mungu, utii ni bora kuliko sadaka.
Amen.
Kwa hiyo nikaachana na yale mahusiano, lakini nikawa naendelea kwenye maombi nikimwomba Mungu mahusiano ambayo yatakayokuja safari hii yawe ni mahusiano ambayo ni kutoka kwako. Amina.
Amen.
Na kwenye Jumapili nyingine tena Prophet akaniambia kwamba anaona mahusiano yanakuja na mahusiano yanayokuja ni permanent and it's a marriage. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba ukija katika kanisa hili unachokiombea kinakwenda kutimia. Kwa hiyo usiangalie kuhusu uchache wa watu au wingi wa watu au kanisa ni kubwa ama ni dogo. Roho Mtakatifu yupo, kwa sababu tokea nianze kusali katika kanisa hili naona naendelea maisha yangu yanabadilika kutoka kiwango kimoja kwenda kingine.
Amen.
Kwa hiyo ningependa kuwashauri ambao wamekuja kanisani ni kwa mara
Kabla hujatushauri, tunataka tujifunze kutoka kwenye ushuhuda wako. Tunajifunza nini kutoka kwenye ushuhuda wa dada yetu? Umeanza kuja kanisani lini?
Mwezi wa 12 mwaka jana.
Mwezi wa 12 mwaka jana. Leo ni mwezi wa tatu.
Tatu.
Ni miezi kama minne hivi, mitatu iliyokamilika. Lakini Mungu amekutendea mambo yote hayo.
Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili yake. Pigie Yesu makofi jamani. Dada yetu amekuja mwezi wa 12 uliopita, anatuambia, na alikuwa na shida ya kazi. Alialikwa na evangelist katika kanisa hili, na evangelist akamwombea, lakini kwa bahati mbaya, nataka ujifunze hapo, kwa bahati mbaya au nzuri hakupata ile kazi. Wakristo wengi tunadhani kwamba kukosa ndio mwisho. Yaani tunaona kama hatutaki kukosa, hatutaki kuugua. Tukipata shida tunalaumu, tunakata tamaa, tunarudi nyuma. Dada anaombewa na mtumishi na kazi ya kuipata. Lakini wakaenda kiwango kingine cha imani, wanasema hapana, twende kanisani, leta vyeti vyako, hudhuria kanisani, Mungu atasema na wewe. Hakuishia pale. Wengi tukipata jaribu, tukipata magonjwa, tukipata changamoto, tunaona basi Bwana Mungu, mimi tena basi. Naomba ushuhuda wa dada yetu ukuinue imani yako leo, kwamba kushindwa sio kukosa. Kushindwa sio mlaumu Mungu, bali ni kwenda zaidi, kudig deeper, kuendelea kusali zaidi. Amen.